Turudishi mambo nyuma, lakini tunataka kuyaweka vizuri. Tuna imani, tunajua tumebeba roho za watu wengi, hususan mimi katika nasaha zangu Waislamu, naamini mnanipenda na mimi nakupendeni, na ninatamani kupendwa na watu wote na watu wote niwapende, lakini tunapendana kwa ajili ya Allah. Nimeeleza fadhaili za dhikri, maneno makubwa makubwa. Kuna watu wamenitambua kwa mambo yale, na wengine wakaniota ndoto kubwa kubwa, hata mimi sijai kuziota, niko mbinguni nafanya kadha, na watu wananiota sana, na wengi wakasoma hekima na busara kupitia mimi, hasa katika kanwa langu, maneno ninayoyasema, na ninatarajia na mimi kumwomba Mungu ninayoyasema, hekima, busara, uvumilivu, kutokutukana, kushambulia, iwe kuanzia kinywa changu na nijipambe na sifa hizi. Lakini nimeisoma aya ya Allah ikisema, fala tanaza'tum, msizozane, msiradiane, msitukanane, kwa sababu zitakufa nyoyo zenu. Ndio faida ya mizozo, kutupiana maneno, wayadhhiba rihakum, na ile nguvu yenu ya pamoja kama walimu itaondoka. Mwalimu asimchafue mwenziwe, kwa sababu ile thika anamuondoshea uaminifu katika jamii, na jamii ni watu walikuwa wakimwamini, watakuwa hawamwamini tena, hatimaye atamweka mazingira ambayo si mazuri, si mabaya. Hivi vyote hivi ni vitu ambavyo ni hadhar na ni vitu muhimu sana. Sasa sizungumzii vipindi vinavyonichukua hapa, isipokuwa wanyonyaji wanaodownload katika simu zao, katika malaptop yao. Kuna tabia kidogo unakuta inakatwa habari, sio naba, ilipoanzia juu kwa juu inaunganishwa na habari ya shekhe fulani, inaonekana shekhe huyu kamshambulia shekhe fulani. Hapa ni kuwagombanisha ulama, na hili si jambo zuri, na hapa halileti natija wala faida katika Uislamu wetu. Usione kwamba ukimtukana mtu naye hana vya kukutukana. Sasa unamkuta mtu anasemwa maskini, naye unamwona anaanza kujibu, pengine hata hakujibu, pengine ni mazungumzo ya zamani yamekuja yakapachikwa. Kuna kitu kinaitwa headline. Ukumbuke mtu mwenye online yake, miongoni mwa maslahi kwa online yake ni kupata viewers wengi, subscribers wengi, ndo inamlipa. Kwa hiyo kila kukicha watu wa habari wanatafuta news, mambo mapya makubwa. Ukisema mbwa kamng'ata binadamu, hii si habari, bali habari itakuwa binadamu kamng'ata mbwa, hiyo itakuwa habari. Kwa hiyo inatakiwa maneno tata, shawishi, vurugu kidogo, fulani afanya kitu kadhaa. Haya hayajengi. Waandishi wa kawaida tu wanaruhusiwa kushtakiwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano kama wamekuchafua kwa jambo ambalo wewe hukulifanya. Sasa watu wa dini wanaochukua media za dini, wao itakiwa zaidi waepuke fitna kati ya walimu, kwa sababu mnajengea mazingira mabaya. Kuna baadhi ya walimu na wapenzi wamenipigia simu za kunipa hongera, lakini hongera zile si za kweli. Tunakushukuru, kumbe na wewe unajua kusema. Haya, nimesema nini? Umemsema shekhe fulani, shekhe fulani. Abadan, abadan, mi huwa sijibu na wala si tabia yangu, sikufanya hivyo na niliwakatalia. Si hizi online zangu mkazitizama, watu wamedownload katika simu zao wakaandika pointi pale tu. Si kawaida ya simba kumjibu mbwa atakayebweka. Na wakati karibuni kuna klipu imetoka kidogo, watu imewaingia sintofahamu, wenye kusema wamesema nao kwa nia nzuri, alafu mtu kasema ukatia na yale maneno, inaonekana kijana mdogo huyu leo anamshambulia baba kama huyu. Basi tumheshimu yule umri wake na elimu yake. Wengine walimu wetu, sababu elimu inazunguka, elimu inakuwa inazunguka. Lakini kuna maneno mengine, mtu kutafuta kujulikana.
Kwa lugha ya leo ya kisasa, hata katika kamusi na imani haipo, inaitwa kuita kiki. Ile lugha tu kuibadilisha ile, ikija mtu akisikiliza kutoka mwanzo haina shida. Tulisema baadhi walihisi pengine tunatafuta umaarufu kwa klipu kama zile. Unajua umaarufu analeta Allah. Nikasema lugha ya leo inaitwa kiki, lakini nikajenga swali, asotaka kiki ni nani? Hata Mungu anataka kiki na mtume anataka kiki. Mtu akisikilizia tokea mwanzo ataelewa, lakini ukikata maneno ukaandika pale tu hata Mungu anataka kiki, lazima jamii isitambue. Tumesoma kule katika Suratu Dhariyati, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuomba majini na binadamu ila waniabudu. Tafsiri ya Ibn Abbas yasema illa liya'rifuni, liwahiduni, liya'budun, ili wapate kunitambua. Yani Mungu pale anataka atambulike, ajulikane. Sasa ukichukua lugha ya leo, unajua lugha ndo zilivyo, ukitaghayyar, ukimwambia mtu babako yule ana feel poa, yuko wapi baba yule pale? Lakini lugha ile ile ukiibadilisha kidogo, mume wa mama yako yule, maneno yale yale, lakini atakuwa hakubali. Ndo kule tukaoneshwa, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna. Hiyo ra'ina tu na ndhurna tu, angalia ni neno la kawaida, lakini kwa sauli ilichukuliwa vibaya, Mwenyezi Mungu akalikataza. Watu walikaa kimya, lakini ukidownload na Mungu naye anataka kiki, inaonekana hii ni jeuri. Sasa mimi kwa kweli najua watu katika zuri watasema na katika baya pia. Mara nyingi tunapata fursa, tunapitia comment kabisa. Miaka takriban 10 katika shughuli ya da'wa hii, mashaallah, nikitazama zile komenti, kama mtu ataponda kidogo 10 kwa mmoja, na mimi nafurahi, zinanitia nguvu na ninatizama maoni ya wale. Lakini mara hii baada ya kutoka vipande vipande vile, wewe una uwezo wa kumradi shekhe fulani, mimi nilikuwa nakuamini, kumbe una paniki namna hii. Mara ya kwanza nimeoga matusi mengi sana, lakini waliofanya vile bado nawasamehe. Na hao mashekhe wetu mimi nasema waendelee, kwa sababu wakisema ndo wanatukosoa na sisi tunakaa sawa, hatuwalaumu, na hakuna hata mtu mmoja nakdan amesema vibaya. Kwa hiyo wale wenye dhana wametukanwa, si kweli, isipokuwa watu wa habari wajitahidi, si kwangu mie tu. Nilipofuatilia habari nyingi, naona hata baadhi ya mashehe vimechukuliwa viklipu fulani fulani, ikiingia mawasim, pengine Ramadhani anaanza kushambuliwa shekhe fulani, unakuta jambo lilipita mwaka jana halikusemwa, likiingia mwaka wake kwa vile vipande vipande linaanza kukurupuka, mashehe wanasemana. Kwa hiyo na mashehe nao nawaomba pia wawe makini na media zisiwanyanyase, tunawategemea sana. Kwa hiyo pengine ile klipu ya juzi iliyotoka, mimi nasema ina kheri, kwa sababu imenijalia kwamba nifikishe ujumbe kwa wanahabari. Tucheze vizuri na mitandao, lakini wanawazuoni hata pia luhumul ulama masmuma, kuwasema vibaya wanawazuoni ni dhambi kubwa, kuwasengenya ni dhambi kubwa. Tuwasikilize, tuchukue maneno yao mwanzo mpaka mwisho, tupate faida nayo na tuwazanie kheri. Kwa hiyo huu ndo ujumbe ambao leo niliona nikuambieni ndugu zangu wa Kiislamu, ili zile thika zenu na imani zenu mnazotuamini, niseme binafsi sikupaniki wala sikuchukia. Nitachukia vipi? Manake jambo lile nahisi limekuwa ni faraja kwangu. Pengine kuna mtu alikuwa hanijui, shughuli zangu zikawa zimetangazika kwa uwezo wa Mungu kwa njia ile. Kwa hiyo bado kazi tunafanya, na ninasema kuanzia leo alokuwa amekamilika ni Allah, lakini mimi binafsi dunia nzima iniseme imalize, siwezi kujibu kwa sababu sina fursa ya kujibu, sina fursa ya kujibu. Na hao wote walosema katika vipindi kuhusu mie, nikiwatizama jinsi walivyo, ule umri wao, labda mimi naingia mara tatu, na pengine wana miaka 100 kuisoma dini, miaka 100 hawajafika, miaka 50 60 wanasoma dini, utawalinganisha na mie? Hatuwezi kuvunja heshima zao, bali tunawapongeza, tunawapongeza. Wameona pasipofaa, pengine wamerekebisha, na ndo hivyo, si tunayachukulia maneno yao kwa wema. Sasa si tunachukua mpaka maneno ya mashekhe.
Na kwa taarifa fupi, bado tunawafanyia ziara kama walimu wetu na bado tunawakirimu. Kwa hiyo wale walionipa kheri nyingi, hongera, umeradi, mi si radi. Hata Qur'ani yote ni radi, lakini Qur'ani ina hekima jinsi inavyoturadi. Na mara nyingi dawa za radi za kuradiana hazina ikhlasi, zinatengeneza chuki baina ya watu. Kwa hiyo waandishi, watu wa simu wanao download wasigombanishe baadhi ya wanazuoni. Nilimuona mwanachuoni mmoja mpole akizungumzia mambo ya tabligh, ameongea maneno mazuri. Nimeona mada yake ile imekatwa, imeunganishwa na shekhe mwingine ambaye hakubali kabisa tablighi. Nikasema ama hao wanagombanisha, alafu wenyewe ni marafiki wanaelewana kweli kweli, lakini kwenye mtandao wanaonekana wanasemana. Ili si jambo zuri, ndio mitandao tunaenda nayo. Kwa hiyo nitake udhuru na nimkaribishe kidogo dokta aseme na sisi tupate fadhila zake, lakini insha Allah mimi nyote nakusameheni kwa ajili ya Allah, na pale tupodhaniana mabaya pia tusameheane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wajazakumullahu.